Zaidi watu wanafaa kujifunza zaidi, haswa tunapozungumza kwa heshima, imani, amani. Ni mambo ambayo watu wanafaa watilie maanani zaidi. Wengi wamekuwa wakiwa na maisha ngumu zaidi, ambapo mbalimbali wameshindwa kuyafanya mambo mengine juu ya hayo. Wametupilia mbali heshima, imani, upendo na hata mambo mengine ya kujifunza ili kujisaidia kuishi na wengine. Ndipo watu wamegeuka kuwa wanyama na wanyama wamegeuka kuwa binadamu. Unaweza shangazwa na matukio ambayo yanatokea katika ulimwenguni. Watu wamegeuka kuwa wanyama na wanyama wamegeuka kuwa binadamu. Ni rahisi sana mbwa kumng'ata binadamu, lakini pia ni ngumu binadamu kumng'ata mbwa. Ina maana vipi? Mbwa anaweza kumng'ata binadamu ambapo anamuona binadamu anafanya kosa lolote lile, ila hali binadamu ni mgumu zaidi kumpiga mbwa anapomwona mbwa akifanya kosa lile. Kuna mambo mengi zaidi nafaa tujifunze kwa siku ya leo, kwamba tunafaa tujifunze kuwa na heshima, kuwa na imani, kuwa na amani, hata upendo. Ni mambo ambayo tunafaa tuweke katika mbeleni ili iweze kutusaidia moja wapo katika maishani, ila tu tuweze kuzingatia heshima, amani, imani na upendo. Itatusaidia katika mambo mengi zaidi. Na nukuu katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo kinasimulia vizuri zaidi. Mungu akaitenga katika Mungu akasema, ewe binadamu, mheshimu baba na mama yako hapa duniani, katika shamba nilokupa mimi, ili uweze kupata siku nyingi na za kuishi duniani. Ina maana kuwa hauta mheshimu mtu kama hauna amani, imani na upendo. Zote zaja pamoja ili tuwe kwa amani, tupate heshima kuu. Hiyo inatufunza mambo mengi zaidi. Leo tunazungumzia kuhusu heshima. Tuheshimiane sisi binadamu katika maeneo mbalimbali ili tuweze kuishi kwa amani na upendo. Tusichinjane kama kuku wala tusiuane kama wanyama msituni, bali tuishi katika amani kwa upendo binadamu wote ulimwenguni, ili siku za Mungu ziweze kuwa kadiri tunavyopangiwa na Mungu, bali tusianze kuleta minong'onezo katika maeneo mbalimbali, ila tu na waarifu katika hashtagi mawaidha yangu kuwa muweze kudoneza ama kudonoa alama ya subscribe ili katika mwili wako kupunguza nguvu za mafuta ama uwepo wa mafuta .000000001, ambayo itatusaidia ili tusiwe na uchovu mwilini kwa kusikiliza mambo haya yangu ambayo nimezungumza leo ili yaweze kukusaidia. Mimi jina langu naitwa Abel Shikanda King Smile, kijana mwenye furaha, tabasamu ya mfalme. Uwe na wakati mwema. Kumbuka kuweka heshima mbele, itatusaidia kuishi kwa amani, upendo, imani.